Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika channel yako ya kijanja kabisa in town, tukiwa tunakichafua kama hivi. Sasa kitu kikubwa ambacho kinazidi kuhappen na kutrend in town ni tukio la Diamond Platnumz Simba Dangote Baba Lao, sauti yake kusikika ndani ya Clouds FM kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili bila kusikika katika media ya Clouds FM. Leo kwa mara ya kwanza imeonekana Diamond Platnumz akiwa anaongea katika media ya Clouds FM.
Yes, bwana Simba mnyama kwa mara ya kwanza kabisa sauti yake ikisikika kwenye media kubwa kabisa Bongo Dar es Salaam, Clouds FM. Bwana hiki kitu bwana kama kimewashangaza watu wengi sana, na watu wengi wametoa mapovu yao bwana kwamba kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea na ukimya huu watu tulikuwa tunajiuliza sana, kwani kuna bifu gani ambalo linasababisha Simba mnyama asiweze kusogea kwenye studio kubwa kabisa za Clouds FM. Lakini watu wametoa mapovu watu, lakini pia wengine wanasema bwana kitu hiki mbona kama ni cha ajabu sana, labda tuendelee kusikilizia, labda kuna kitu gani ambacho kinaweza kikaibuka hivi karibuni.
Lakini kama unavyojua ni kwamba Diamond ni muda mrefu sana alikuwa ngoma zake hazisikiki, na yeye pia alikuwa hasikiki katika media kubwa kabisa Tanzania ya Clouds Media Group. Yani ilitokea kitu fulani ambacho watu wengi sana kwa hawaelewi ni kwa nini mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz amekuwa akichukua tuzo nyingi nje ya Tanzania na vitu vingi vikifanyika kuitangaza Tanzania, lakini media kubwa ambayo ilikuwa ikimsupport Diamond Platnumz toka miaka ya nyuma sana hawachezi nyimbo zake, hawamsupport kama vile ambavyo alikuwa akimsupport zamani. Watu wengi sana kuzungumzia juu ya swala hilo ambalo lilikuwa linaumiza vichwa vya watu wengi sana, lakini leo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kusikika katika media ya Clouds FM na akihojiwa live na Sudi Brown.
Yeah, na kama mnavyofahamu Sudi Brown ni mtu mwenye umbea wake mjini. Mtu mwenye na kama mnavyofahamu Sudi Brown ni mtu aliyejaa umbea mwingi sana na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Sudi Brown. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Sudi Brown alikuwa akifanya mazungumzo na Simba mnyama kwenye studio zao za Clouds FM.
Na kipindi ambacho kilifanya mpaka wa muoji Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa Bosi Kusaga alikuwa ana issue fulani ya kuzungumzia watu ambao wamepambana kwelikweli, yani mpambanaji. Kuna kipindi ambacho Clouds wanakiita mpambanaji, ndio kitu ambacho Bosi Kusaga akaona mpigie simu Diamond kama ni mmoja kati ya vijana wapambanaji kabisa Tanzania, wampigie simu uweze kuzungumzia hicho kitu ambacho kilitakiwa kiongelewe kwenye kipindi hichi.
Yeah, Simba mnyama.
Ni kipindi ambacho kimeanza hivi karibuni asubuhi tu kwenye kipindi cha Power Breakfast.
Yes.
Ni kwamba Diamond alipopigiwa simu mzee aliongea vitu vingi sana. Sasa kwenye swala ile ambalo linasumbua dunia kwa sasa hivi, swala la corona, Diamond Platnumz aliongea vitu vingi sana kwamba watu wawasapoti sana sana wauguzi ambao huwa wanauguza hawa wagonjwa wa corona na kuwapa moyo ili mradi uweze kufanya kazi kwa umakini zaidi. Imekuwa ni kitu ambacho kama ikileta furaha fulani hivi ndani ya Clouds Media Group, watangazaji wanaonekana wako happy kabisa kuongea na Simba.
Yeah. Yes. Jamaa walikuwa kama jamaa wamejaa furaha kubwa sana kwamba da hiki kitu bwana ni kitu ambacho kama hatukutarajia hivi. Bosi Kusaga jamaa kama kawafanyia surprise hivi watangazaji wa Clouds FM. Lakini pia Diamond bwana akafunguka vitu vingi sana hususan kile kitu ambacho jamaa alikitangaza hususan kile kitu ambacho jamaa alikitangaza wiki iliyopita. Jamaa alisema kwamba kanunua hoteli kubwa sana mjini hapa maeneo ya Mikocheni, kwamba hii hoteli bwana ni hoteli ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa sana kuwasaidia wagonjwa wa hili janga la corona. Lakini pia serikali kama ikiamua basi inaweza ikafanya kama zahanati.
Hata watangazaji walikuwa wakifurahi sana baada ya Diamond Platnumz kuongea kwa mara ya kwanza ndani ya Clouds.
Yeah.
Walikuwa wakifurahi sana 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 sana.
Hawaamini kabisa, hawaamini kabisa. Bwana, unajua bwana, lakini ukiangalia Diamond bwana, jamaa alikuwa anaonekana kama bado kalala hivi. Yaani jamaa kama amemshtukiza hivi, Ni asubuhi.
Kwa sababu ni asubuhi sana.
Jamaa alikuwa anaonekana bado kachiri. Sasa Jamaa kafunguka kwamba jamaa kiukweli, unajua madokta ambao wanafanya hizi kazi za kuwahudumia watu hususan kwenye hili janga la corona, amewatia moyo vitu ambavyo Diamond amefunguka.
Yeah. Yes. Yeah.
Jamaa kama kawatia moyo sana na amezungumza vitu vingi sana kwamba jamaa na kuungana na ameamua kwamba jamaa anataka kurudi kuwa pamoja na Kusaga.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo wanaweza akashirikiana na kuviweka sawa kuhakikisha kwamba muziki unaenda sambamba, lakini pia kwenye hili janga la corona ambalo ni janga linalosumbua dunia, kuungana ni kitu kimoja sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani jamaa ameamua kukata fitina na maana yani jamaa akaamua kukata fitina vile ambavyo vilikuwa vinawasumbua kwa muda mrefu sana.
Mitina. Yeah.
Lakini jamaa pale bwana akamuuliza, bwana Diamond, kwenye kipindi kikubwa kama hiki The Breakfast kinaitwa nini?
Power breakfast.
Lakini jamaa bwana, na kama unavyofahamu Sudi Brown kama anavyo take two. Na kama unavyofahamu Sudi Brown ni jamaa ambaye anapenda umbea mwingi sana.
Yeah.
Jamaa akamchokoza Diamond Simba mnyama kwamba bwana, kwenye kipindi kikubwa kama hiki cha The Power Breakfast, jamaa tukufungukie ngoma gani hapa ili kwamba inaweza kumwamsha shabiki yako popote pale alipo, hata kama kalala mapema hii na baby baby, ngoma yako inaweza kumshtua jamaa kaamka.
Yeah. Yeah. Alikuwa anajingatangata ni
Lakini jamaa Monda kana anajingatangata hivi, jamaa hataki kufunguka kwamba labda ni ngoma ipi inaweza ikawekwa hewani ili kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanafurahi kwa kile kitu ambacho Clouds wameamua kumrudisha Diamond karibu kabisa na studio zao.
ndio kupunguka. Lakini mshikaji, nyimbo ambayo alichagua wimbo ule wa John Lwaga, Sitabaki kama nilivyo.
Lakini ni gospel ile, ni gospel ile.
Gospel. Akamwambia kwa kipindi hichi cha corona mkinipigia nyimbo ile pale sababu naipenda sana nitafurahi sana. Lakini unakuona Sudi alimwambia hatutaki hiyo, tunataka yako wewe.
Tunataka ya kwako bwana, tufungukie hapa bwana.
Yeah, jamaa kama anajingatangata fulani hivi hataki kufunguka vizuri.
Anapiga piga kona, hataki kuwa straight kabisa.
Baadaye akaidai kumpigia Chopuo Zuchu. Akasema mkinipigia nyimbo mpya ya Zuchu nitafurahi sana.
Tafurahi sana. Sasa jamaa wanakuambia bwana, mbona Zuchu tunafahamu ni msanii mpya ambaye yupo kwenye lebo yako ya WCB.
Yeah.
Kwa nini unakwepa tusipige nyimbo zako, unataka tupige nyimbo za Zuchu? Tunafahamu kabisa Zuchu ni msanii, tunafahamu kabisa Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Hebu sasa funguka bwana ngoma yako tuweze kuiweka sawa hapo, iungurume kwa mara ya kwanza kabisa kwenye studio za Clouds FM hapa Mikocheni.
Clouds, yeah.
Lakini jamaa kama akapiga kona hivi, lakini baadaye akachagua Yope, ile ngoma ambayo ikafanya na msanii mkubwa kabisa.
Yeah. Akaja akachagua Yope.
Hivi ni wapi kule jamaa msanii yule?
Nani anaitwa Inos B kutoka Kongo.
Maana mimi kama nimekuwa nimesahau kidogo hivi, na mashabiki kule, na ile ngoma bwana ina mashabiki wengi sana, zaidi ya milioni 60 waliweza kutizama ile ngoma, milioni 80 imeshagoti.
Wengi sana. Milioni 80 na. Yeah.
Bwana ile ngoma kweli da, watu wengi wanaikubali sana Yope. Au tuimbe kidogo nini?
Yope remix.
Yeah, ile Yope remix.
Mnipe kidogo hapo.
Hebu nipe kidogo kionjo bwana. Mbona kama nakwepa hivi kama Diamond alivyokuwa anakwepa kuweka sawa ngoma yake, ngoma ipi ipigwe, ili kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanaenjoy, au sio?
Hatari sana, lakini hichi ni kitu ambacho watu wengi sana wamefurahi kwa sababu watu wengi walitamani kumsikia Diamond Platnumz akiongea katika Clouds, media ya Clouds, lakini watu wengi walitamani kuona bifu ya Clouds na Diamond haipo tena kwa sababu ni watu ambao walimsupport mpaka kufikia mafanikio yake. Lakini kitu ambacho kilikuwa kikiwaumiza watu wengi sana, hata mashabiki walikuwa hawaelewi kwa upande gani, ni ile kitu ambacho kilikuwa kionyesha tofauti zao.
Yes.
Yaani wa Diamond wa Diamond, wa Clouds wa Clouds. Ilikuwa kama kitu fulani ambayo ilikuwa inataka kubomoa hivi sanaa yetu ya Tanzania. Ukumbuke kuwa nchi nyingi ambazo zimeendelea katika mambo ya music na mambo ya media ni kwamba kuna ushirikiano kati ya wasanii na media.
Yes.
Lakini sasa nchi kama Tanzania kuonekana kwamba ushirikiano wa wasanii na media hamna, ni kwamba inashusha brand ya mziki wetu, lakini pia tunaonekana kama Tanzania taifa letu hatuna umoja.
Yeah.
Watu wengi sana walikuwa wakijaji kama labda Clouds anamuonea wivu Diamond Platnumz kutokana na mafanikio yake.
Yes, na vile vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya.
Yeah.
Na ukiangalia bwana watu, unajua bwana kuna zile comment, kuna maoni fulani hivi mimi nimejaribu kuyapitia.
Yeah.
Watu wanasema kwa nini marehemu Ruge kabla hajafariki?
Yeah.
Kwa nini kwani ugumu ulikuwa unatokea wapi?
Yeah.
Na akashindwa kumrudisha Diamond kwenye studio za Clouds FM pale, na mpaka sasa hivi jamaa Kusaga ndo kaamua kumsogeza karibu kabisa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Unajua bwana jamaa bwana, hiki kitu japo watu wengi sana wamekiongea, lakini Okay, anyway, labda mambo makubwa mengi yanaweza katokea kwa kitu ambacho wameamua kuweka wazi kwa Watanzania, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatia muziki wa Bongo Flava na mashabiki ambao wanafuatia Clouds FM.
Yeah.
Ama ni aje?
Yeah. Wapo mashabiki ambao walikomenti katika video ambayo Diamond katika audio ambayo Diamond ameongea live na Clouds FM. Kuna mtu anaitwa Allen Allen anakuambia, afu kuna mwingine anaitwa J Laxas anakuambia imagine Diamond anafeel aje kurejesha mapenzi na watoto wake na kuwasawazisha tofauti zao na baby mama wake Zari.
Ah.
Huyu ni mmoja ambaye ameingia katika mada nyingine ambayo sio kama ambavyo tunaizungumzia.
Huyo inaonekana kidogo kama upepo, yani inaonekana jamaa maada kama impitia kushoto hivi.
Mimi kushoto.
Anawaza mapenzi huyo.
Mwingine anaitwa Munira Ahmed anakwambia Clouds sio mbaya. Anakwambia Clouds sio mbaya. Wabaya ni wafanyakazi wa Clouds.
Huyo ni Munira Hamdi.
Munira anakwambia Clouds sio wabaya, wabaya ni wafanyakazi wa Clouds. Mimi naamini katika hili. Na kuna mwingine anakwambia yani hadi hofu ya corona imekwisha kuisikia hii imekuwa tiba ya corona.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna mwingine anaitwa Alham.
Hebu kwa umeelewa hiyo comment hiyo? Anasema jamaa kama imekuwa kama ndio tiba ya corona hivi.
Yani kama tiba ya corona, yani kusema kweli furaha imekuwa kubwa zaidi baada ya kumsikia Simba akiunguruma.
Furaha imekuwa kubwa sana. Simba mnyama kwa mara kwanza kabisa kuunguruma au kusikika kwenye microphone za Clouds FM.
The Clouds. Yeah.
Ama ni aje? Yes, yes.
Mwingine anakwambia anaitwa Ilham anakwambia Diamond Babalao imepigwa bora.
Yeah. Yeah. Jamaa kacheka.
Hapo mwingine anakwambia hii video inaenda on trending mpaka kesho ndo utapojua kuwa Millard alikuwa ana miss kitu.
Yeah.
Kuna mwingine anakuambia vizuri sana, bifu hazina mpango, sasa wote ni Watanzania. Hatimaye nimeyaoga yale maji yaliyokataa kuyanywa.
Da.
Hatimaye wameyaoga yale maji waliokataa kuyanywa. Bwana, haya ni baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia tukio zima la Diamond Platnumz kusikika sauti yake kwa mara ya kwanza katika media ya Clouds Media FM.
Kwenye vipaza sauti vya Clouds FM na Sudi Brown pale, jamaa kachokoza chokoza hivi.
Yeah. Na yeah.
Lakini pale jamaa alikuwa na kuna muda nimemsikia Sudi Brown hivi kama anataka kuuliza Tanasha yuko wapi bwana.
Yes.
Kama wewe umeamua kusikika mzee kwa mara ya kwanza kabisa tumekusikia kwenye microphone za Clouds FM.
Alafu alikuwa anataka kumchokoza chokoza pale na mambo ya kina Wema Sepetu, wakina Zari, kurudiana na Zari.
Mama Sepetu nini? Lakini pia jamaa anataka kuuliza bwana Zari na analalamika mheshimiwa kama utumi kodi hivi, utumi kule matumizi kwa watoto kule South Africa.
Matumizi ya
Watoto kama wanahangaika hivi, lakini Sudi nikaona kama jamaa anaona moyo wake kama unaenda unarudi, unaenda unarudi, unajua ana zoom out, ana zoom in, nikajua huyu jamaa huyu anataka kwenda kukanyaga waya huyu.
Nakataa. Anamkataa. Hatari. Basi mfuatiliaji wa Top Level TZ na PTV Tanzania, hii ilikuwa kitu ambacho kinafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye mitandao. Diamond Platnumz kusikia sauti yake kwa mara ya kwanza ndani ya Media Clouds FM akiwa ameunganishwa live na Boss Kusaga, ili mradi kuzungumzia kitu fulani ambacho kinaendelea kama mpambanaji ambaye anapambana kabisa katika taifa. Ni kipindi ambacho Clouds wanazungumzia wale wapambanaji ambao wanapambana kweli kweli. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe, lakini mradi utishe zaidi unaweza kubonyeza alama ya kengele, lakini pia hata kwenye page zetu za Instagram tucheki hivyo yani.
Yes, comment. Yes, yes.
Asante.
Bwana.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel.